Ni vuta ni kuvute yenye umri wa miezi 6 hivi sasa. Kinacholalamikiwa hapa ni tuhuma za ukiukwaji wa makubaliano ya upimaji shirikishi pamoja na uuzwaji wa viwanja holela. Ujio wa mkuu wa wilaya hii mahali hapa ulionekana kuwa ni mwanzo wa tumaini jipya.
Na mimi wanafuatilia kweli Lama. Kuna mtu nimempigia simu juzi, nilimtukana sana. Ni nani kati yenu? Ni huyu hapa. Nafikiri haukulala vizuri. Ulilala vizuri wewe? Huyu atakuwa aliogopa sana. Kwa sababu nilipata hizi taarifa kwamba wanauza maeneo. Of course sikuwa na uhakika, lakini nikasema kama haya yapo, japo sijathibitisha, nikasema muyaache.
Lakini katikati ya mkutano, wakati wa kusikiliza kero, wananchi wakacharuka. Hii ni baada ya mwenzao kueleza kero ya eneo lake na kujikuta akiangukia mikononi mwa polisi kwa amri ya mkuu wa wilaya.
Akaondoka. Afande, mbebe, chukua haraka.
Mimi hapo ndo napoona kwamba hapa kwenye ofisi kuna kitu ambacho sio sawa, kwa sababu
Mpeleke. Mweke kwanza Masalo bana na alafu tumfungulie mashtaka.
Wananchi katika eneo hili lililopatikana kutoka katika vijiji viwili vya Kitumba na Igeye wamegubikwa na sintofahamu ya hatima ya maeneo yao ambayo zoezi la kuyarasimisha limekwamia mikononi mwa mamlaka.
Sababu imefika hatua tunaanza kutishiwa, tunaanza kukamatwa. Mfano leo tulikuwa na mkuu wa wilaya, tunajaribu kueleza matatizo tuliyo nayo ambayo ni ya wazi kwamba hapa kuna migogoro, lakini nilivyojaribu kuongea, hasa mimi nilivyojaribu tu kuongea, nikawekwa chini ya ulinzi na kutishiwa na kupewa vitisho vingi sana. Sasa mimi naioji mamlaka zinazohusika za juu, je, hii ndo haki?
Sasa mimi hapa nilipo, lalamiko langu nilikuwa nahitaji eneo langu ni kubwa, lakini nimepimiwa eneo naloonyeshwa ni kidogo tofauti na eneo lilivyo. Ninaomba waende wakathibitishe kweli hilo eneo na nililopewa na lililo waliochukua wao lina uhalali vile. Hawakubaliani na hilo. Kwa nini wanataka wachukue majibu ya kusikia bila kushuhudia? Kwa nini wasifike kwenye site hawa viongozi wa juu wakashuhudia kero zetu, wakaangalia matatizo tunayosema ni kweli au si kweli?
Viwanja nilikuwa na shamba langu limeenda na barabara, wamenigawia viwanja vitatu, viwili vimeenda kwenye eneo la mtu, eneo moja hawakunigawia. Nikawauliza, na hili hapa mbona hamjanionyesha? Wakasema kwamba na hili ni la kwako. Ndio ni la kwangu. Hebu tuonyeshe upya. Nikawaonyesha. Nilipomaliza kuwaonyesha, wakasema kwamba ngoja tuangalie kwenye ramani. Walipoangalia kwenye ramani, wakasema kwamba hili halimo kwenye ramani.
Ni kijiji ambacho kwa sasa kero juu ya upimaji ni wimbo unaoimbwa muda wote na sehemu yoyote.
Kuhusu hii kero ya kiwanja, viwanja wanavyopima vingine tayari wameshaanza kuuza vile ambavyo vinabaki juu yao, na watu wengine bado hawajapata hata viwanja chochote kile, unaona.
Nina kero kuhusu upimaji wa maeneo yetu. Maeneo yetu haya wanatupimia isivyo ambavyo tulikuwa tumeelewana mwanzoni. Kila mtu anapimiwa kwake. Sasa hivi watu wanahamishwa, anapelekwa kwenye kiwanja cha mtu mwingine ambapo labda kuna maji kwenye majaruba, anapelekwa anawekwa humo, anatolewa kwenye eneo lake.
Sijaridhika kabisa na majibu yaliyotolewa na mkuu wa wilaya, kwa sababu ni kama kuongeza kero tu kwa wananchi. Haiwezekani sisi tunadai haki yetu juu ya hawa wapimaji, halafu tunatishwa kwamba tuwekwe ndani. Sisi makosa yetu ni yapi?
Kikao ambacho madhumuni yake yalikuwa kutafuta suluhu ya mgogoro huu kimeshindwa kuzaa matunda wala matumaini yoyote kwa wakazi wa eneo hili, na hivyo kuiacha kero yao ikielea mithili ya mtumbwi usio na mwongozaji. Leonard Mapuli, Star TV, Mwanza.